Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 32, Biblia inasema, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya mtu huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante Mfalme, wasikie kutoka kwako. Na asante Bwana Mfalme kwa ajili ya siku ya pili ambayo Mungu umenipa nafasi kuwepo mahali hapa Bwana na kusema neno lako hili. Ninakusihi Roho Mtakatifu ukatutembelee tena na ukaguse kila mmoja wetu. Wema wako na fadhili zako zikawe pamoja nasi na ukanitumie kama upendavyo kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amen. Na somo ambalo Bwana amenipa linasema hatua sita za kuvuka vikwazo na kukutana na Bwana. Wakati namuomba Mungu nini cha kusema nawe katika siku hizi za mwisho, siku mbili, lakini katika siku hii ya mwisho, siku ya nane, nikamwambia Bwana, nitasema nini na watu wale? Mungu amekwisha kusema nawe tangu siku ya kwanza. Mungu amekwisha kusema nawe tangu siku ya pili, siku ya tatu na hata siku ya sita. Mimi siku ya saba na ya nane nikamwambia Bwana, nitasema nini na watu hawa? Mungu akanipa hatua sita za kuvuka vikwazo na kukutana na Bwana. Katika kile ambacho umekisikia ili ukifikie, kuna hatua za kufika mahali hapo. Katika lile ambalo Bwana amesema nawe na ile ambalo Mungu atasema nawe tena asubuhi ya leo, ziko hatua za kupiga na kufika mahali hapo. Na jana tumeanza andiko letu la msingi ni la kitabu cha Marko sura ya 4 na mstari wa 35 mpaka sura ile ya 5. Yesu anasema katika kitabu cha Marko sura ya 4 na mstari wa 35, Biblia inasema, na ilipokuwa jioni aliwaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu amekaa na wanafunzi wake kutwa akiwafundisha mafundisho kwa mifano mbalimbali. Inapofika jioni anawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu kuna jambo ameliona ng'ambo. Yesu kuna kitu amekiona ng'ambo ambacho kinakwenda kutokea, na kitu hicho kitakapokwenda kutokea, watu wa nchi ile watatambua ukuu wa Bwana Yesu. Watu wa nchi ile watajua matendo makuu ya Bwana ambayo yanafanyika. Kwa Yesu anapowaambia wanafunzi wake katika sura hiyo ya 4 mstari wa 35, ninawaomba tuvuke ng'ambo, hebu twendeni ng'ambo. Yesu alikwisha kuona tayari kuna jambo linakwenda kutokea katika nchi ya Wagerasi. Na ndio maana unaposoma sasa katika sura ya 5, Biblia inasema walipokwisha kuvuka ng'ambo, maana sasa wapo ng'ambo ya pili. Biblia inasema akakutana na mtu aliyetoka makaburini. Mtu huyu ambaye maandiko yanasema alikuwa ameshindikana, akifungwa minyororo, minyororo alikuwa akiikata, na makazi yake yalikuwa makaburini, lakini alikuwa wakati mwingine anatembea pasipo na nguo. Watu walimchoka, maanake wakionana naye mtu huyu walikuwa wanamkimbia, amechanganyikiwa, mapepo yamemwandama. Biblia inasema ilifika mahali anajikatakata kwa mawe. Alikuwa mtu hatari, alikuwa mtu asiyesogeleka, alikuwa mtu asiyefaa. Jamii imemweka mbali, mwenyewe pia amejitenga mbali, makazi yake yamekuwa makaburini. Lakini sikiliza nikwambie, ng'ambo kulikuwa na jambo ambalo litashangaza watu wa Gerasi. Ng'ambo kulikuwa na jambo ambalo watu watasema amina, tumemuona Bwana. Maana tulikuwa tunamfahamu mtu huyu, lakini sasa amebadilika. Ndivyo ambavyo alivyo Bwana Yesu wetu, ametutoa katika mambo ya aina mbalimbali na ametuweka mahali anataka afanye jambo. Yeye wa kwanza ametuokoa, lakini pia ametusafisha na ametusamehe dhambi zetu. Hiyo ni hatua ya kwanza, tuko ndani. Lakini hatua ya pili, kuna mahali ambapo Yesu anataka tufike, kuna mahali ambapo Yesu anataka twende, na tutakapofika mahali hapo, watu wa jamaa zetu watasema hakika yuko Mungu wa mama fulani, hakika yuko Mungu wa baba fulani, hakika yuko Mungu wa kijana fulani, maana watamuona Mungu waziwazi. Nazikumbuka sana siku za kwanza ambazo Yesu ananitoa katika uharibifu. Hii ni habari ambayo tumeanza nayo jana, namna ya kuvuka vikwazo. Oh, Yesu alinitoa majira ya saa 8 nikiwa katika kijiwe pamoja na wenzangu wengi. Wakati ule nilikuwa na msokoto wa bange mdomoni. Wakati naendelea kuvuta ile bange, ikaja sauti inaniambia, Christopher, utaendelea na mambo haya mpaka lini? Oh, nilipoona ile sauti nikaona kama ni kama maluelue au kama vile bange imepanda kichwani. Nikamwambia rafiki zangu, sivuti tena hii bange, haitatokea tena. Wakaanza kuangua vilio, wanasema ndugu yetu amekwisha kuchanganyikiwa. Nikaenda kwenye mkutano wa injili ulikuwa unaendelea, nikampa Yesu maisha yangu, nikaingia kasa kwa Bwana Yesu. Watu wa picha ndege wakasema hakika yuko Mungu anaiweza mambo yote. Kwa hiyo Yesu ametutoa mahali fulani, Yesu ametutoa mahali fulani na ametukusanya pamoja. Lipo jambo ambalo linataka pia litendeke kwenye maisha yako ya uchumi. Liko jambo ambalo Yesu anataka atende katika maisha yako ya kifamilia. Liko jambo ambalo Yesu anataka atende katika maisha yako ya kiutawala. Liko jambo ambalo Yesu anataka atende katika maisha yako ya kiuchumi. Na watu watakapoona jambo hilo wamuinue Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, waseme yuko Bwana mahali hapa. Familia yako iseme hakika tumemwona Bwana kupitia ndugu yetu huyu. Na ninachokutangazia asubuhi ya leo na ninakutangazia tena mchana wa leo, siku 8 ambazo mmeweka kongamano hili, tulimuona Bwana siku ya kwanza, akaonekana siku ya pili, na leo siku ya 8, zile siku ambazo Bwana amekukusudia kukupa hatua nyingine, ikawe siku ya leo. Bwana alikusudia kukutoa, ikawe siku ya leo. Bwana alikusudia kukuvusha, ikawe siku ya leo. Lakini ili tuvuke, kuna vikwazo katikati yake. Tulisoma maandiko pia ya kitabu kutoka samani, tulisoma sura ya 3 na mistari kuanzia ya 7, lakini tulisoma pia kuanzia sura ya kwanza. Biblia inasema wakati Yusufu alipokufa, akanyanyuka Farao asiyemjua Yusufu. Watu wa Israeli walikuwa wanapita kwenye changamoto. Oh, sura ya pili ya Kutoka tunamwona Mungu anaandaa mpango. Musa anazaliwa kwa namna ya ajabu. Musa anaendelea kukua. Lakini sura ya 3 sasa tunaona Mungu anamuita Musa. Biblia inasema Musa alipokuwa machungani aliona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Musa anatazama nione maono haya. Biblia inasema Mungu akasema naye akamwambia Musa, sikiliza, nimesikia kilio chenu, nimeona mateso ya wana wa Israeli, na ninakutuma Musa uwatoe ili uwapeleke mahali fulani. Musa anawatoa wana wa Israeli. Musa anatumwa, na sikiliza nikwambie, wakati Musa anatumwa awatoe, Musa anachukua hatua, anaenda kwa Farao, anamwambia Bwana amenituma kwamba tutupe ruhusa twende ili tumtumikie Mungu wetu. Farao anaposikia zile habari anawaita wasimamizi wake. Biblia inasema akawaambia, hao watu wa Israeli ni watu wavivu, wamekwisha kuanza uvivu wao na wanategea kazi. Kwa hiyo cha kufanya sasa, msiwape majani, wafyatue matofali. Wana wa Israeli walikuwa wanapitishwa kwenye mateso, lakini pia walikuwa wanafyatua matofali, wanapewa tu majani ya kuchomea. Farao anatangaza, anasema hata majani msiwape, na idadi ya matofali itakuwa ile ile. Mungu amekwisha kusema na Musa ili watoke, lakini asiti sasa kutoka. Biblia inasema matatizo sasa magumu yanazidi zaidi. Mungu anawaambia Musa watoe, lakini majibu yanayokuja baada ya neno la Mungu ni maumivu zaidi. Maanake wana wa Israeli mateso yao ya kuchoma matofali, wanachoma sasa pasipo majani, wanaingia kutafuta wenyewe majani na kuchoma yale matofali. Huyu Mungu ni kama unaweza ukajiuliza yuko wapi? Wewe walijiuliza Mungu ametuacha, lakini Mungu amesema tunatoka. Mambo yamekuwaje tena? Nisikilize nikwambie mpendwa wangu, wewe inafika mahali na umesimama kwenye kusudi la Bwana na umemtazama Bwana na umetembea katika ahadi za Bwana, lakini kila kukicha unaona ni kama mambo yanaongezeka. Oh, unafika mahali unasema, hey Bwana niko hapa niponye, lakini kila mambo yanavyoenda unaona ni kama mambo hayaeleweki, unaona ni kama mambo yamezidi kubana. Ulimwomba Bwana kwa uchumi wako, watoto wa mjini wanasema unaendelea kuona kama vyuma vinakaza. Farao pia aliwafanya hivyo wana wa Israeli ambao Mungu aliwaambia mtatoka, lakini neno la kufurahisha, haijalishi kwamba adui atakamata kwa namna gani, lililosemwa Lazima kitatimia. Haijalishi mambo yamekaaje, haijalishi watu wanaonaje, haijalishi Farao kakamata kwa namna gani, haijalishi Farao kaongeza maumivu kwa aina gani, lakini alilosema Bwana, haijalishi ni mchana, haijalishi ni asubuhi, haijalishi ni usiku, lazima kitatimia lile ambalo Bwana alilosema nawe. Haijalishi mazingira yakoje, haijalishi mambo yamekaaje, haijalishi familia inakuonaje, haijalishi uchumi wa nchi umeyumba kiasi gani, haijalishi dunia inasema nini, alilosema Bwana lazima litatimia. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana alichokisema lazima kitimie. Ikafika siku Farao pamoja na mateso ya Wanaisraeli, inafika mahali anapiga saluti, wana wa Israeli wanaendea katika kusudi ambalo Mungu alilowaitia. Sikiliza nikwambie mpendwa wangu, Mungu anapotuita, Mungu anapotuokoa, tumepata thamani, tumepata zawadi ya wokovu ambao tulionao, na tunashangilia ndani ya Yesu. Yesu ametutendea mema, ametutoa katika vifungo na uharibifu kama nilivyokuambia, na tuko sasa ndani ya Yesu. Na tunapokuwa ndani ya Yesu, kuna mahali ambapo Mungu anataka tufike. Kuna hatua ambazo za maongezeko ambazo Mungu anaziachilia ndani yetu. Kuna hatua za kuinuliwa ambazo Mungu amekwisha kuziachilia ndani yetu. Kuna mahali Mungu amekusudia kwa uchumi, kuna mahali Mungu amekusudia kiafya, kuna mahali Mungu amekusudia kibaraka, na kila eneo ambalo unaloliwaza Mungu tangu alipokuokoa kuna mahali alipopakusudia. Lakini sasa huenda tukaendelea kuishi na tuko kwenye hali ya aina fulani. Yaani unaenda mahali unafika huko katika hali ya aina fulani. Ni kweli inaweza ikawa ni mpango na wakati wa Mungu, lakini pia inawezekana ikawa umefika mahali ni vikwazo tu vya adui ili usifike pale ambapo Bwana amepakusudia. Kuna wakati adui anafunga, kuna wakati adui anapambana. Nimekwambia wana wa Israeli walikwisha kutamkiwa kwamba nendeni katika nchi ya ahadi, lakini neno linapotamkwa kwao, maumivu na mateso yanaongezeka. Kile ambacho Bwana amekuambia, wewe unafika mahali unaona ni kama duble duble. Kuna wakati ambayo unaona ni kama mambo hayaendi, lakini nikamwambia alichosema Bwana, alichokwambia Bwana lazima kiwe. Kuna mahali Mungu anahitaji ufike kiuchumi, kuna mahali Mungu anahitaji ufike kiutawala, nimekwambia. Kuna mahali anahitaji Mungu ufike kiroho. Wewe si mchanga kila miaka. Kuna mahali Mungu anataka ainue utumishi wako, kuna mahali Mungu anataka ainue huduma yako, kuna mahali Mungu anataka kuinue kiuchumi na mali mahali. Mungu ndiko ambapo anakusudia mahali hapo, lakini unaweza kupita sasa mahali ni kama vile una struggle, unataka uende lakini hakuendeki. Ni kweli unaweza ukasema wakati wa Bwana, lakini pia nimekwambia inawezekana ikawa vikwazo vya adui ili usiifikie kesho yako, na ndio maana ninakutangazia hatua sita za kuvuka vikwazo, za kuvuka katika mambo ambayo yanakukandamiza, za kuvuka katika mambo ambayo hayakupi mpenyo, za kuvuka katika mambo ambayo yanakukosesha amani, za kuvuka katika mambo ambayo yanakupa hofu, za kuvuka katika mambo ambayo yanakukatisha tamaa. Ziko hatua sita ambazo ukitembea katika kongamano hili na siku ya 8 ya leo, unapotembea katika hatua hizi sita, ninakutangazia kwa jina la Bwana, uko mpenyo mbele yako, uko muujiza mbele yako, iko baraka mbele yako. Wewe wakati huu ni huu, ukichukua hatua hizi na kutembea pamoja nazo, unakwenda kumuona Bwana katika jina la Yesu. Bwana anakwenda kukutokea, Bwana anakwenda kukujibu asubuhi ya leo. Ikawa asubuhi njema ya kuiona ng'ambo yako, maana ng'ambo huko muujiza kupitia wewe, kupitia kile ambacho Bwana anakwenda kufanya, watu wazima watatambua. Kupitia kile ambacho Bwana anakwenda kufanya kwa afya yako, jamii yako itajua. Kupitia kile ambacho Bwana anakwenda kufanya kwa uchumi wako, wafanyakazi wenzako wanajua. Lakini endana pamoja nami kufuata hatua hizi za kufika pale ambapo Mungu anataka kufikisha. Nikasema hatua ya kwanza ili kuvuka vikwazo, safari ya wanafunzi Yesu na wanafunzi wake inaanza, na kuna mahali anaenda, lakini ili afike zipo hatua. Na hatua ya kwanza ambayo Yesu anaitazama ni kuona. Kuona. Yesu anaona kitu mbele. Yesu anaona muujiza mbele. Yesu anaiona nchi ya Wagerasi na anamwona mtu mwenye pepo Anamwona mtu aliyekataliwa, anamwona mtu anayejikatakata na mawe, anamwona mtu ambaye ameshindikana. Yesu yupo ng'ambo ya pili, lakini anapoangalia ng'ambo nyingine katika nchi ya Wagerasi analiona jambo hilo, maanake anaona mambo yajayo kabla hayajaonekana. Huenda wanafunzi hawajaona, lakini kuna nguvu katika kuona. Wewe unakumbuka sana wakati wana wa Israeli wanasafiri, walifika mahali katika bahari ya Shamu, na wanapofika katika bahari ya Shamu wakaanza kukata tamaa, wanaona tumekwisha kuishiwa, wanamwambia Musa, umetutoa Misri ili tuje kufia mahali hapa. Wanaanza kusikitika, lakini Mungu alikuwa na Musa alikuwa na mtazamo mwingine. Musa alikwisha kuona ng'ambo, anawaambia wana wa Israeli, sikilizeni, wala msiwe na mashaka, wala msiwe na wasiwasi. Wana wa Israeli, Misri yao mnawaona, Wamisri yao mnawaona, hamtawaona tena. Maanake Musa anaiona ng'ambo, Musa anaviona vifo vya Wamisri wakianguka katika bahari. Pale ambapo dunia inapoona ni kama mambo yamelemea, sisi tunaiona ng'ambo yetu, sisi tunaona kuinuliwa kwetu. Pale ambapo dunia inaposema mambo yameharibika, mambo yamezongazonga, sisi tunamwona Yesu akituvusha, sisi tunamwona Yesu akitufikisha pale katika kusudi ambalo tunaliendea. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali, anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unaona nini ili Mungu akufikishe pale ambapo unaenda? Leo unaona nini? Unaona kitu gani mbele yako? Unaona kitu gani kwa ajili ya afya yako? Unaona kitu gani kwa ajili ya maisha yako ya kiroho? Unaona kitu gani kwa ajili ya kanisa? Unaona kitu gani kwa ajili ya jamii yako? Wewe unaona mbele, unaona ni kama kuishiwa. Hiyo ni kikwazo kikubwa cha kutokufika pale unapopendea. Wewe unaona ni kama vile unataka uanguke na uishie mahali hapo, lakini asubuhi ya leo Bwana akupe mtazamo sahihi wa kuona. Hebu ona ushindi, hebu ona baraka, hebu ona kuinuliwa, hebu ona kutetewa, hebu ona kuzingirwa, hebu ona kuponywa, hebu ona, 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 ona Bwana akipandisha viwango, ona Bwana akifanikisha maono, ona Bwana akikuinua, ona Bwana akimimina baraka. Dunia inaona uchumi umeyumba, lakini ona katikati ya uchumi kuyumba, Bwana akilitokea. Kuona ina nguvu ya kukufikisha pale unapopendea. Badilisha mtazamo wa kuona. Ulikuwa unaona ni kama ninaishia, ulikuwa unaona ni kama ugonjwa huu ni wangu, mimi siwezi tena, ugonjwa huu nitakufa nao. Ona uponyaji wa Bwana, ona nguvu za Bwana, ona kibali cha Bwana. Kuona ni hatua ya kwanza ya kukupeleka pale unapopendea. Hatua ya pili ya kufika pale unapopendea, katika lile ambalo Bwana amesema nawe, katika lile ambalo umeliwaza, katika lile ambalo unatembea nalo. Hatua ya pili ni maombi. Yesu na wanafunzi wake wapo katika boti, wanafunzi wakaanza kupiga kelele, wanasema, Bwana mkubwa, huoni kuwa tunaangamia? Wanamwamsha Bwana Yesu, Bwana tunaangamia. Nisikize nikwambie mpendo wangu, katika mambo magumu hatuvukagi na makelele. Katika mambo magumu hatuvukagi na hoja za kwenye mitandao. Katika mambo magumu hatuvukagi na kitu chochote, lakini katika mambo magumu, wapendwa, tunavuka kwa maombi. Yesu akasimama, Biblia inasema akanyosha mkono wake na bahari ikatulia. Unapitia na mambo gani? Unataka Bwana akufikishe wapi? Haina haja ya kupiga kelele, Anakuja kwa Danieli, anamwambia ewe Danieli, tangu siku ya kwanza ulipotia nia, maombi yako yalikwisha kusikiwa. Kwa hiyo unapodumu katika maombi yako, mambo ambayo yamekamata, yako maswali ambayo ulionayo, maombi yanaamrisha kukufikia. Na ndio maana maandiko yanatuambia kwenye Wakorintho wa pili 10:4, anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, lakini silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, yale mambo ambayo yamezuiwa katika ulimwengu wa roho kutufikia. Maombi yanaamuru ya kupata, lakini pia maombi yanageuza mambo ambayo yameamriwa na adui ya kupata. Yako mambo adui anaamuru ya kufikie. Viko vikwazo ambavyo adui anavitaka vipate. Adui tunapohangaika, tunapoombaomba, adui ndiko ambapo anapofurahia. Adui tunapokatishwa tamaa na kufadhaika, ndiko adui yeye kwake ni furaha. Lakini tunapomuomba Mungu, maombi yanageuza makusudi mabaya ambayo adui ameyakusudia kutupata yasitupate. Ukisoma kitabu cha Esta unafahamu vizuri hizi habari. Esta, wakati Wayahudi wametangaziwa kuuawa na muhuri umekwisha kupigwa tayari kwamba Wayahudi hawa wauawe, Biblia inasema Esta akatangaza maombi, wakasema tuombeni. Wakapanga maombi ya siku tatu, wanaingia kumtafuta Bwana, wanaingia kumuomba Bwana, na wanapomuomba Mungu, muhuri umekwisha kupigwa kwa ajili yao kwamba Mordekai auawe, lakini Wayahudi wote kila sehemu na wauawe waangamie, kwa sababu wameingia katika maombi. Maombi ni mamlaka ambayo inageuza mambo, yale mambo ambayo yamekusudiwa kukupata, unapoomba Mungu ni kama yanakatishwa kona. Yale mambo ambayo yamekusudiwa kukuangamiza, unapomuomba Mungu ni kama yanageuzwa. Yale mambo ambayo yalikusudiwa yakufilisi, unapomuomba Mungu yanakuja na kuondoka. Kwa hiyo wanapoomba Wayahudi, yale ambayo yametamkwa kwao, vifo ambavyo vimetamkwa kwao, ghafla. Ukisoma kitabu cha Esta unaona kwa matukio yale yale na kwa mti ule ule ambaye Mordekai angeuawa nao, mambo yanabadilika. Hamani anauawa yeye na Wayahudi wanakuwa salama, lakini usalama wao ni kwa sababu wameingia katika maombi. Kwa hiyo hatua ya pili ya kufika pale unapopaendea ni kumuomba Bwana, ni kumuomba Bwana. Lazima kwanza uwe na maono. Unataka Bwana akufanyie nini? Unataka Bwana afanye nini kwako? Hiki ni kitu cha kwanza. Hatuishi kiolela, tunaishi kwa kuona, tunaishi kwa kwenda, tunaishi kwa shabaha, tunaishi kwa maono. Lakini la pili, tunayatamia maono yetu kwa kumuomba Bwana. Hatuoni tu maono alafu tukakaa kuota jua. La pili, tunayatamia maono yetu kwa kumwambia Bwana, naomba unifanikishe. Lakini jambo la tatu katika kuvuka vikwazo, la tatu ni kujikubali. Kujikubali. Tambua kwamba wanafunzi wako na Bwana Yesu, lakini wanakuwa na mashaka, wanakuwa na wasiwasi. Yesu alikwisha kuambia tunaenda ng'ambo. Yesu alikwisha kuambia tuendeni ng'ambo, na wako pale chombo kina yumba yumba. Wanafunzi wanaona ni kama vile tunaishia hapa, wanafunzi wakaona ni kama vile tunaangamia. Lakini sikiliza nikwambie, wewe ni mtu wa thamani. Biblia inasema tumenunuliwa kwa damu ya thamani, lakini pia tumefichwa. Yesu ametuficha. Kwa sisi ni wa thamani, si mali yetu yenyewe, sisi ni mali ya Bwana. Kwa hiyo unapotembea lazima ujikubali, hauko peke yako, uko pamoja na Bwana, unatembea pamoja na Bwana. Ukiwa magengeni uko pamoja na Bwana, ukiwa kanisani uko pamoja na Bwana, na kila mahali uko pamoja na Bwana. Kwa hiyo unapotembea utembee kifua mbele, lazima ujikubali. Inaweza ikafika mahali ukajikataa mwenyewe, hiko ni kikwazo kikubwa cha adui kuleta uharibifu. Lakini unapojikubali kwamba najikubali si kwa sababu ya uwezo wangu, najikubali si kwa sababu ya elimu yangu, najikubali si kwa sababu ya jinsi nilivyo, lakini ninajikubali kwa sababu ndani yangu nimembeba Bwana wa mabwana, ndani yangu nimembeba Simba wa kabila la Yuda, ndani yangu nimembeba mponyaji, ndani yangu nimembeba Bwana wa baraka zote, ndani yangu nimembeba Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo mimi ni mshindi, Haiangalii elimu yako, haiangalii watu wa jamaa yako, haiangalii historia ya nyuma ilikuwaje. Unapofanya ushirika na Bwana Yesu, Bwana Yesu anaanzia hapo kukupeleka mahali ambapo amepakusudia. Angalia historia yako nyuma ilikuwaje, angalia umezaliwa kwenye tabia ya aina gani, angalia kwamba umeangalia wapi. Mimi nilizaliwa kwenye familia ya mpika pombe. Mama yangu ni mpika pombe, alikuwa anapika pombe ya Wanzuki. Kuna pombe ambayo wanachanganya kama chai, wanaweka na amira mle ndani. Kwa hiyo ilikuwa tukitoka shuleni kama darasa la 3 ama la 4, unaona ni kama vile unakunywa juisi, maana kabla haijachachuka inakuwa ni tamtamu. Kwa hiyo unaenda chumbani mwa mama wala akijisahau, unachotea Wanzuki unakunywa. Maisha kabla ya Yesu ndivyo ambavyo yalivyokuwa, yanaendelea maisha namna hiyo. Kwa hiyo kila tunapopanda madarasa ilikuwa ni kama vile sasa umezoelea ile tabia, maendeleo ya shuleni yakawa yanapungua, wewe ufaulu ukawa unapungua. Ilipofika darasa la 7 tukajiingiza kwenye makundi mengine mabaya, kafika mahali tu nikafeli tena, nikafeli kwa ajabu, maanake tumefeli kwa zero kabisa. Lakini ashukuriwe Bwana, tumeendelea na maisha. Yesu akaniokoa, niko kanisani sasa, naendelea na maisha. Yesu ametengeneza, Yesu anabadilisha. Nikasikia na nikasoma kwamba Yesu haangalii mazingira, kwamba Yesu anatengeneza mambo, kwamba Yesu anafanya chombo. Nikaendelea pale kanisani. Lakini sikiliza nikwambie, unapojikubali Bwana anakufikisha pale ambapo unapopaendea. Maana hauendi hapo kwa akili zako, hauendi hapo kwa elimu, hauendi hapo kwa ujanja, hauendi hapo kwa kabila yako, hauendi hapo kwa namna ulivyo, haufiki hapo kwa sababu tu unaabudu Zinga, bali unafika kwa sababu unaye Bwana, lakini umemkubali Mungu wa Zinga na umejikubali wewe mwenyewe. Unapojikubali, kesho yako sio leo. Unapojikubali, hatima yako sio hii. Unapojikubali, dunia itatambua Mungu uliye naye ndani. Maana niliye naye ndani, Mungu ambaye niliye naye anazidi elimu hizi, anazidi vyeo hivi. Kwa hiyo nina Yesu ambaye yeye anatoa heshima pasipo na heshima, yeye anatambulisha mahali ambapo hakuonekani. Ndiko Daudi pia alifika mahali hapo. Daudi anaenda kwa Sauli wakati wamekwisha kukata tamaa, wakati wamekwisha kuvunjika moyo, wanakimbia kujificha wakimsikia Goliath anapiga kelele. Daudi akamfuata Sauli siku hiyo, anamwambia sikiliza bwana mkubwa. Maandiko ambayo tumeyasoma sasa ya 17, anamwambia sikiliza, asizimie mtu moyo, kabwana mdogo tu. Watu wa vita, kina Sauli ni watu wakubwa, soma maandiko, watu wakubwa wa vita. Daudi anatokeza anamwambia asizimie mtu moyo, amesimama pale, asizimie mtu moyo. Huyu Mfilisti nitatoka kupigana naye. Ameanza kushangaza watu, anajiamini nini huyu? Mbona hajawahi kupigana vita? Anajiamini nini huyu? Anasema Mungu atamuinua kwa maandazi haya. Anajiamini nini huyu? Anasema Mungu atamponya kwa dunia hii iliyo taharuki ya corona. Anajiamini nini huyu? Oh, sikiliza nikwambie, tunajiamini watu tuliokoka kwa sababu tunaye Bwana, tunaye Bwana wa majeshi. Ni kweli tutanawa, ni kweli tutavaa barakoa, lakini katika mambo yote tunamwamini Mungu atuponyaye, aliyetuponya 2019, aliyetuponya 2020, ndiye Bwana ambaye atatuponya na uviko watatu ulio kasi. Hatujiamini wenyewe, si kwa sababu nyingine, lakini kwa sababu Bwana wetu yeye ni mponyaji, lakini kwa sababu Bwana wetu yeye ni mlinzi, yeye ni Bwana wa yote. Wamtumainio Bwana, maandiko yanasema ni kama mlima Sayuni ambao hautatingishika, wakaa milele. Wamarekani Jeshi ya Misri yataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akasimama katikati, anasema nitampiga, lakini anatoa shuhuda, anasema tutampiga si kwa sababu tu, tutampiga kwa sababu moja. Mtumishi wako nilikuwa nachunga, nilipokuwa nachunga kondoo baba zangu, alikuja simba na alikuja dubu. Mimi mtumishi wako niliona, nilimkamata yule simba alipomchukua mwana kondoo mmoja, nikamtoa mikononi mwake. Sauli anashangaa, hivi ni haka? Anasema sasa basi, Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba, Mungu aliyeniokoa na makucha ya dubu, ndiye ambaye atakayeniokoa na Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Mungu ambaye alitutokea mwaka juzi, Mungu ambaye alitutokea mwaka jana, ndiye Mungu ambaye atatutokea mwaka huu, ndiye Mungu ambaye atatokea mwaka kesho. Mungu ambaye ametubariki na wokovu mkuu, ndiye Mungu ambaye atatuponya. Mungu ambaye anainua mnyonge toka mavumbini, ndiye Mungu ambaye atabariki andazi lako, ndiye Mungu ambaye atabariki ofisi yako. Mungu asiyeangalia CV. Upo kazini unasema nitapandishwa lini? Sitaki kukwambia mazingira, lakini ukijikubali katikati ya waachiliwa, ukifanya kwa uaminifu, Mungu wa baraka yeye atamtuma mmojawapo na kukutambulisha. Yeye ni Bwana anayeweza. Daudi alimtambulisha Bwana. Unajionaje mpendo wangu? Lazima ujikubali. Wakati nilipookoka, tunaendelea na wokovu pale kanisani, tumetoka kwenye maisha ya ovyo, nikaanzisha pale mradi, nikasema Bwana Yesu, nimesikia unabariki, naomba Bwana unibariki. Nikaanzisha biashara pale, nikatoa ushuhuda pia na jana kwamba ya kuanzisha kuuza kiwi, kuuza blashi na viatu. 30,000 nilikuwa nayo. Baada ya kufanya kazi moja ngumu, nikafungua mradi wa 30,000. Nikawa nauza pale njia ya panda ya picha ya ndege, kwamba jamani, karibuni kiwi, karibuni hapa, niko hapa nauza, niko pale mahali pale. Wakati naendelea pale 30,000, nisikilize kwamba sihubiri Mungu ambaye anayeangalia mazingira. Tunataka Bwana atubariki, tunataka Bwana ainue wasomi, ndio maana tunahimiza watoto wetu. Lakini pale ambapo Bwana alikukuta, anaanzia na wewe hapo. Haijalishi CV zako za nyuma zipo. Bwana anatuhimiza tukupende huko, lakini pale ulipo Mungu anaanzia na wewe. Nikawa nauza vile vitu pale, nikamwambia Bwana naomba unisaidie kwa sababu nimeona mahali. Nikamwambia Bwana nataka nimiliki kampuni na nimeona hilo wazo. Lakini nikamwambia hatua ya pili, unapoona unaendea wapi, lazima pia ya pili uwetamie, maanake unamuomba Bwana. Naomba Bwana unisaidie, naomba Bwana unitokee. Unaponiinua Bwana, kanisa lazima litajengwa. Unaponiinua Bwana, maono tutayafikia. Nisikize nikwambie, ili tufikie maono lazima Bwana akuinue, na ndio maana tunakuombea Mungu ainue uchumi wako, Mungu ainue baraka yako, Mungu ainue kazi yako. Tunakuombea, maana unapoinuliwa kanisa limeinuliwa, familia imeinuliwa.
Mfalme na mtendao muujiza, muujiza huo tendao kwa Yesu. Nikamwambia Bwana naomba unisaidie. Hapa ndipo ambapo Bwana ninaanzia. Nimesema Bwana unabariki mashambani, unasema Bwana unabariki kapo ya kupandia. Naomba Bwana kapo langu libariki. Nikakaa pale. Mungu akaleta wazo. Nikasikia mahali hapa, nataka kufungua kampuni. Nikiwa na 30,000 mtaji, nataka nifungue Bwana kampuni. Ninaomba Bwana unisaidie. Kama ningekuhadisia wewe, huenda ungenivunja moyo. Ungesema kwamba wewe bwana unawaza nini iko? Hata laki hauna kampuni. Huenda ni kama kichekesho. Lakini sikia nikwambie, katika kujikubali usitake nani akupongeze kwa hilo. Wewe lisimamie kwa Bwana. Mwambie Bwana, hapa ndiko ninapopaendea. Haijalishi kwamba wanasemaje, lakini Bwana naenda hapa na kuamini wewe. Nikasema Bwana naanza. Nikapata wazo, jamaa, ili kampuni ianze nafanya ile. Nikasema kwanza kukata vibali. Sikio nikatoka mwana wa mfalme. Wewe jidharau shauri lako. Mimi najikubali. Mimi najikubali. Kuna mahali Bwana ananipelekea. Bwana akupe kujikubali. Katika jina la Yesu. Nikaenda kwenye ofisi za TRA pale. Watu wananipokea na tai zao. Mwana wa mfalme, nimeingia mtaji 30,000. Nimeingia msema Bwana, sasa nina wazo la kuanzisha kampuni. Kwa nimekuja kuangalia utaratibu ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Hatuishi kwa kuona wala mazingira, watu wa Mungu. Fika mahali ishi kama Bwana anavyotaka uishi. Nataka nianzishe kampuni.
Then atamia kile ambacho nilichokiona. Nimekwambia kwanza lazima uone, usiishi tukiholela holela. Yaani usiishi kwa sababu umeambiwa pokea gari uende kama wengine, no. Ishi kwa kuona unataka ufike wapi. Amen. Atamia wazo wako. Lakini pia jikubali kama naweza kufanya mambo makuu ambayo watu hawawezi kutenda. Wewe Bwana ufananishi na chochote uliye ndani yangu, haya yanawezekana.
Amen.
Naishi hilo. Kaendelea. Kwa nikasema Bwana nimekuja kufuatia
vibali vya kampuni. Sema sawa, karibu sana mzee. Nikakaa pale na wasifie. Wakaandika, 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 wakanielekeza. Nikamwambia nipeni sasa hizo kopi ili nikajipitie pitie. Nikachukua. Nikaenda nazo nyumbani. Nikasema cha pili cha kufanya, je, nilipie vibali vya kampuni? Nikasema la cha pili nataka kianzio. Kianzio nitapata wapi? Nikakope benki. Nikasema siwezi kudhaminiwa. Sikopi benki kwa sasa. Kwa hiyo nikasema nifanye nini? Nikamwambia Mungu, bariki kazi ya mikono ya watu wako. Bwana, mimi nimeona nataka nifike mahali. Bwana, nimeatamia naleta kwako. Lakini Mungu, mimi najikubali, unaweza ukanitumia kwa mambo makuu ya kushangaza. Bwana Yesu na asifiwe. Basi nikakaa pale nikamwambia sitakufanya niwaite baadhi ya watu ambao pia shauku yangu ilikuwa kwamba vijana wa kanisani wafikiwe na ajira, wapate ajira. Kwa shauku yangu nikawa ndio hiyo. Nikawachukua vijana 7 pale kanisani. Nikamwambia sikilizeni niwaambie wanangu, kuna mahali ambapo Mungu anatupeleka na tunaanzisha kampuni. Lakini kampuni hii kwa sababu hii ni kitu binafsi, inaitwa Chris Company kwanza. Kwa hiyo sasa cha kufanya jezi hizi hapa, nikawapa jezi. Nikamwambia sikilizeni, Mungu anatutoa. Mungu anakuachia watu tulicho nacho, kile ni kampuni kubwa na msiogope. Nikawatia moyo, nikawaonyesha namna tunapoendea. Lakini pia tukaingia kwenye maombi, lakini wakajipamba kwamba kumbe tunaweza. Sikiliza. Tukaanza kile kitu tulicho nacho, kila mmoja akachukua sehemu. Nikamwambia cha kufanya tuanzeni kutembeza. Wakawa wanaingia vijana wanatembeza, wanatembeza, watu ambao wamejikubali. Tukaingia tukatembeza. Ilipofika mahali kutembeza, akasema sasa wamekwisha, tumefika mahali fulani, Mungu alituinua tukafika mahali fulani. Nikamwambia cha kufanya, twendeni wanangu Kariakoo muone ninapochukua mzigo. Nikawapeleka Kariakoo baadhi baadhi, wote wakawa wameenda Kariakoo, wote wakawa wanajua kufunga ule mzigo. Oh, sikiliza nikwambie mpendo wangu, shauku yangu ilikuwa ifike mahali Bwana atuinue, Bwana ainue vijana. Nilikuwa nao wale saba, mmoja anashukuru akajifunza cherehani, yeye akawa fundi cherehani alikochukua na kipata. Lakini hawa sita vijana hadi leo kila mmoja ana duka lake la vyombo, mwingine ana duka lake vipodozi. Yanatokea wapi watu wa Mungu? Lazima uone, lakini pia atamia maono yako. Lakini tatu, jikubali. Maisha ndani ya Kristo hayaangalii mazingira. Umeanzia Bwana kwa kutoa wapi? Jikubali kwamba naweza nikafanya mambo makuu kwa msaada wa Mungu mwenyewe. Siku ya leo tunapomalizia kongamano hili, Bwana akupe neema ya kujikubali. Bwana akupe neema ya uchumi wako. Haijalishi leo unauza andazi, lakini kwa andazi hilo hilo Bwana na akuinue. Haijalishi leo umekwama mahali gani, lakini namuomba Bwana akupe neema ya kukuinua. Lakini ili ufike mahali pale, hebu jikubali kwamba Bwana anaweza kukutumia. Hebu jikubali kwamba Bwana anaweza kukutoa kupitia wewe, watoto wako watainuliwa kupitia wewe, jamaa yako itainuliwa kupitia wewe, maono ya Zinga Victory International Church yatafikiwa. Lakini ili tufikie, lazima tujikubali, lazima ujikubali. Bwana Jikubali. Siri ni kujikubali. Siri ya tatu ni kujikubali. Mambo matatu yaliyobaki tutamalizia mchana, tutamalizia jioni, lakini la tatu nimekwambia ni kujikubali. Unajipimaje? Alafu unajionaje? Jikubali, unaweza. Aliye ndani yako ni mkuu sana. Jikubali, unaweza ukanyanyuliwa. Bwana akunyanyue ili ifike mahali watu wazinga waseme, nikasema jana pia, ili watu waseme, ili wafike mahali wakusalimie kwa heshima. Sikuhubiri ili ifike mahali Bwana ubarikiwe ili Zinga yote ijue. Nataka Bwana akuinue ili kupitia wewe ukuu na uwezo wa Bwana uzidike, na watu watakaona ndani yako Mungu anayeponya, Mungu anayebadilisha, wengi wamjie Bwana. Na ndio shauku yangu, lakini shauku za siku 8 hizi, lakini shauku za watumishi wa Bwana pamoja na mchungaji mdogo Maono na wazee wake wa kanisa, shauku yake ni kufika mahali fulani. Bwana awainue, Bwana awatendee mema. Lakini ili yatokee hayo, sio tupokea uende Ulaya, hapana. Ili yatokee hayo, ona unaenda wapi, lakini muombe Bwana. Lakini tatu, jikubali kwamba kupitia mimi yanawezekana mambo makuu. Kupitia mimi yale maono tunayoyaona yanakwenda kutokea. Kupitia mimi, wala si mahali pengine. Kupitia mimi na maombi haya, tumbo langu na ziwa langu linanionyesha kwamba kupitia mimi wala sina mashaka. Ninajikubali kuna siku Bwana ataniletea mume mwema, lakini pia Bwana atanipa mke mwema, wala siangalii mashariki magharibi, bali ninajikubali nina Yesu, lakini pia niko simati kwa Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Jikubali. Simama tuombe. Simama tuombe. Kitu kwako. Mambo gani hayaendi? Usiwe na mashaka. Usijifiche kama kina Sauli, bali tokeza kama Daudi. Mambo gani unaona ni kama umeishia hapo? Wala haujaishia hapo. Kuna kusudi la Mungu mbele yako tena. Lakini ili ufike pale, kikwazo cha tatu kinavunjwa na kujikubali mwenyewe. Usiwe mtu wa kujikataa, usiwe baba siwezi, lakini pia usiwe mama siwezi. Wewe unayaweza yote kupitia akutiaye nguvu. Zaidi sana jikubali mwenyewe. Mwambie Bwana niwezeshe. Mwambie Bwana tawala maisha yangu. Mwambie Bwana nitokee. Mwambie Bwana niponye. Mwambie Bwana niuishe. Mwambie Bwana nisimamie katikati ya watu wengi. Ewe Bwana ukanitambulishe hapo na jina lako likainuliwe. Bwana nakataa kuwa chini, wewe Mungu niweke juu. Bwana nakataa mafadhaiko, ewe Mungu nipe amani. Bwana ninakataa hofu, ewe Bwana nipe ujasiri. Ninakubali Bwana kutembea nao katikati ya moto, Bwana nitoe hai. Katikati ya tundu la simba Bwana, ewe mfalme wa wafalme niweke salama. Katikati ya dunia iliyoaibika, katikati ya dunia iliyofadhaika, ewe Bwana tunajikubali kwamba sisi ni washindi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Karibu PSC.
Yesu, ili tuvunje vikwazo, ili tung'oe hila, ili tuangamize uharibifu. Unasema mchungaji, ninaomba Bwana anipe ujasiri, Bwana anipe nguvu. Pita hapa mbele tukamwombe Bwana sasa. Njoo hapa mbele tukamwombe Bwana sasa. Bwana akupe ushindi. Bwana kinaleta matokeo yale ambayo unaona leo, usiangalie kwa macho ya nyama. Yuko Bwana ambaye anayekuangalia kwa jicho la rohoni. Ujikubali, Yesu wako ni Bwana anayeweza. Yesu wako ni Bwana wa muujiza. Katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunasogea mbele zako, tunasogea mbele zako, tunaomba neema yako katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Achilia neema, achilia uwezeshaji, achilia baraka, achilia nguvu, achilia kibali, achilia uponyaji, achilia kuinuliwa, achilia kuguswa, achilia kutetewa katika jina la Yesu. Bwana, tunasogea mbele zako. Rabo shaka ya rabo, risa rabo, kora mashaka ya rabo, risa baba rabo riboraba. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba yetu, tumesikia neno lako, watoto wako wamesogea mbele zako, wanaomba uwatumie tena Bwana, wanaomba uinue tena Bwana. Yako mambo ambayo Mfalme yanakatisha tamaa, wakati mwingine yanavunja moyo, lakini Bwana ni tumaini, wewe ni msaada wetu, wewe ni uzima wetu. Na waombea neema katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Tunapoenda kumwomba Mungu sasa, kwa maneno ya kinywa chako ya ukiri, naomba unifuatishe maneno haya ya ukiri mbele za Bwana katika mambo matatu ambayo tumeyaona, ili ya kufikia baraka yetu, ili ya kufikia kesho yetu, ili ya kufikia ng'ambo yetu. Tumeongea mambo matatu. Kwanza, kuona. Mungu akupe mtazamo sahihi. Mungu akupe kuiona kesho ya ajabu. Mungu akupe kuona kesho inayong'aa. Mungu akupe historia nyingine. Lakini la pili, maombi. Bwana akuumbie moyo wa maombi wa kusogea mbele zake. Lakini tatu, Mungu akupe kujikubali. Mwambie Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, ninayo maono Bwana, pako mahali ulipokusudia nifike, lakini Bwana, ili nifike, nipe macho ya kuona. Wakati mwingine nimeona kushindwa, wakati mwingine nimeona kuishiwa, wakati mwingine nimeona hofu, wakati mwingine nimeona mashaka. Ee Bwana wangu mwema, nipe kuona sahihi, nipe mtazamo sahihi, nipe kesho ya baraka, nipe kesho ya ushindi, nipe kesho ya nguvu. Bwana Yesu, pia ninaomba uumbe moyo wangu, moyo wa maombi ndani yangu. Bwana, umba moyo wa maombi wa kusogea mbele zako na kusemezana nawe. Ondoa mashaka, ondoa malalamiko, ondoa wasiwasi, niumbie moyo safi, moyo wa maombi. Ee Bwana Yesu, nipe kujikubali kwamba ninaweza kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya uchumi wangu, kwa ajili ya afya yangu. Bwana wangu mwema, ninajikubali kwamba makuu yatatokea kupitia kinywa changu, kupitia utumishi wangu. Ee Yesu wangu, naomba unisaidie. Ee Yesu wangu, naomba unitokee, badilisha historia yangu. Kwa kinywa chako tena tukamwambie Bwana sasa, Baba yetu na Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu
Tamka jambo mbele za Bwana,
Sando ribo sandara buriabo saka yabo liko rabasandara buriabos liko rababara bori braba lisa babara bori braba korabo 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 ribo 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 korabashando ruriabos liko rabasandara bo ribo rabo riabo ruriabos korabo rabo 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 ribo rabo ribo ribo rabo ribo rabo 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 risaka yando robo rabo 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 ribo rabo korabo sandara ribo rabo ribo korabo rabo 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 ero ro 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 risaka yando risaka yando ro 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 risaka yando ramo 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 yaliyokamata katika ulimwengu wa roho, tunasogea mbele zako, tunayafungua katika jina la Yesu Kristo yaliyokamata. Bwana, tunaimba na tunaimba tena, vita si yetu bali ni yako Bwana. Ro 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 ro, ukapigane vita hii, ukapigane vita hii ya baba huyu Bwana, ukapigane, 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 ukapigane vita ya kiuchumi. Bwana, ukapigane, ukapigane, ukapigane vita ya kimagonjwa katika jina la Yesu. Wewe ni mponyaji Bwana, kwa kupigwa kwako Yesu, Yesu tumepona na tunajikubali, hatuna mashaka na uponyaji wako, hatuna mashaka na uwezeshaji wako, hatuna mashaka. Wewe ndiye Mungu uliyeponya na unaponya leo, utaponya kesho, wala sina mashaka. Mtu wako hana mashaka. Yesu, tembea kongamano hili Bwana likawe la faida, likawe la baraka, likawe la nguvu, likawe la kuinuliwa, likawe la kukuona, likawe la hatua nyingine, likawe na viwango vingine. Bwana Yesu, tenda muujiza Bwana, lete shuhuda Yesu, badilisha historia, badilisha mitazamo, badilisha mitazamo. Watoto wako Bwana wanayo maono. Yesu ukawashindie, Yesu ukawashindie, ukawatoe kuwa washindi. Karamashaka yando risando robo yabos liko ramasandarabo risakabarabo rigobobo rabo yando robo yabo likos koriabos. Bwana akupe mema ya nchi, Bwana akupe mema ya nchi, Bwana akupe baraka za rohoni, Bwana akupe baraka za mwilini. Penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, uwe na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana uliyemtolea sadaka zako, Bwana uliyemwishia kwa ibada, Bwana uliyemwishia kwa maisha ya utakatifu, na akubariki na akuponye na akuinue na akutendee muujiza na akutokee katika jina la Yesu. Bwana akumbuke maisha yako, akumbuke huduma yako, akumbuke Ukristo wako. Bwana akushindie katika jina la Yesu. Heshima na sifa ni zako Bwana, kwa utukufu wa jina lako.
Wewe ni Mungu tuliza mahali. Msiondoke, msiondoke. Macho yako mara moja, funike macho yako. Funike macho yako, mtu akae kwenye hali ya utulivu. Ujumbe huu ni wa msingi sana. Kuvuka ng'ambo, kuvuka vikwazo. Hakuna mtu ambaye ana kikwazo. Mwingine ni cha afya, mwingine cha kazi, mwingine cha biashara, mwingine cha ndoa, mwingine cha uzao. Kila mtu ana kikwazo chake. Na kila mwanadamu anapokutana na kikwazo hufika hatua ajui afanyeje na anakosa majibu. Wana wa Israeli iliwachukua muda mrefu sana, walikaa utumwani kwa miaka ya kutosha, walilia, waliumia, walichoka, walitaabika hadi Mungu alipoingilia kati. Kulingana na ujumbe huu katika hizi kanuni tatu ambazo tumepewa, kuna jambo la kubadili mtazamo wetu tunavyotazama mambo. Ukisoma kile kitabu unaona Mungu anamuagiza Musa awatume wapelelezi kwenye kitabu cha Kutoka. Musa anawatuma wapelelezi kwenda kupeleleza Kanaani. Wale 10 Usipobadili mtazamo inakuwa ni ngumu Mungu atendee muujiza. Mtazamo wetu unaweza ukaruhusu muujiza, mtazamo wetu unaweza ukazuia muujiza. Jinsi tunavyochukulia mambo inaweza ikaathiri mtazamo wako. Aidha biashara yako imekuwa ni ngumu sababu ya mtazamo wako, aidha uchumi wako, aidha masomo yako, aidha ndoa. Hayo yote Mungu atupe mtazamo ulio sahihi ili Bwana atutendee muujiza. Lakini tuombe bila kukata tamaa. Lakini pia namna jinsi unavyojitambua wewe mwenyewe, wewe ni nani? Funika macho yako. Naomba nikupe dakika 2. Kila mtu ombe lile jambo lako, ile specific prayer. Kuna lile ombi lako maalum unalohitaji. Neno la Mungu linasema